E bana, kwanza Mr. Pimbi, ndugu yako tunaona amefungua TV, online TV, na anawaambia tu kwamba wafollow akaunti kuna cha ziada. Wewe unachukuliaje?
Kwanza Baba Levo amechelewa. Amechelewa sana kufungua masuala ya online TV. Alitakiwa afungue mapema sana, lakini amechelewa. Lakini si mbaya, si mbaya. Anatakiwa aweke jitihada za kutosha sana ili kuweza kuingia kwenye ushindani. Na jitihada za kuingia kwenye ushindani maana yake lazima afanye investment ya kutosha. Kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshatangulia, wametengeneza brandi zimekuwa kubwa, kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kufanya. Na kwa namna ninavyomjua mimi Baba Levo, labda aweke mtu wa kusimamia hii online TV yake. Lakini kama atasimamia yeye, hapana, sioni ikifika mbali.
Kwa nini huioni ikifika mbali media ya Baba Levo, fundi majumba?
Kwa sababu namjua sio mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye uwekezaji ama kwenye biashara. Baba Levo sio mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye biashara. Kwa hiyo na unajua ni kamaria, eh? Na unajua kama kamaria jinsi walivyo. Kwa wewe unaweza ukashangaa online imekaa miezi miwili mitatu, kaenda huko kapigwa za uso, akarudi akaipiga bei online yenyewe, ili mradi tu arudi kwenye kamari. Kwa hiyo tarajieni kuiona ikiwekwa bondi online media, itawekwa bondi kwenye kamari. Yaani hilo tarajieni. Naipa miezi mitatu, ikizidi miezi minne itawekwa bondi, itauzwa. Niko hapa Mr. Pimbi, mtanikumbuka. Tunzeni kumbukumbu.
Watu wengi wanauliza kwamba anafunguaje media kati na ukaribu na Simba la Masimba Dangote ambaye ni bosi wake Diamond Platinumz Chibwi. Hii labda inaweza ikatengeneza uhusiano wake na Diamond au ikavuruga kabisa, kwa sababu patakuwa na ushindani kwamba bosi ana media naye ana media. Vipi hapo?
Hii ni online media. Online media huwa haina tatizo sana na hizi media za TV station. Kwa hiyo iko tofauti, lakini hatuwezi kujua mkataba wao ukoje. Kama mkataba unamzuia, tafsiri ni kwamba atakuwa anafanya makosa. Lakini mpaka yeye mwenyewe amefikia hatua ya kufungua, ni wazi kabisa kwamba taratibu za kimkataba zinaruhusu yeye kufungua online media. That's what I can say.
Yes, wiki kadhaa zimepita, alionekana Baba Levo pamoja na Mwijaku wakiwa wanaibua jambo la ushindani kati ya mchekeshaji Leonardo pamoja na Ndaro. Uliona vile?
Ya, nimeona hivyo vitu vina trend sana. Alikuwepo Mwijaku pamoja na Baba Levo wana promote hiyo issue ya Ndaro. Yes. Nimeliona hilo tukio.
Wewe unaliona katika upeo gani?
Nadhani wamelipwa. Nadhani hii ni events ambayo inamhusu Ndaro lakini pia inamhusu Leonardi, na wote hawa wawili Baba Levo pamoja na Mwijaku watakuwa wamelipwa. Wamelipwa kivipi? Tafsiri ni wazi kabisa. Hii events ina mtu ambaye anasimamia au mtu ambaye ameweka pesa yake. Katika kuhakikisha events inaenda mjini, lazima watafute watu ambao wanaweza kupeleka events mjini. Kwa hiyo maana halisi inatupa kabisa kwamba kuna tajiri ambaye atakuwa amewalipa Baba Levo pamoja na Mwijaku kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linafika mjini. Promotion ni kitu ambacho kinahitajika sehemu kokote kwenye hususan entertainment. Hata michezo sasa hivi ina promotion. Kwa hiyo ili kukua msanii anahitaji kufanyiwa promotion ya kutosha. Lakini events yoyote ambayo inafanyika ili iweze kufika mjini lazima uifanyie promotion, na inategemea. Ukimwangalia Ndaro, ukimwangalia Leonardi, bado hawajafikia hatua ya kusema kwamba wanafanya events wao wenyewe na ikaenda mjini. Kwa hiyo ili iweze kwenda mjini na ipate watu, lazima wafanyiwe promotion. Mtu kama Harmonize, Diamond Platinumz, Marioo, Rayvanny, Ally Kiba ndio watu ambao wao wanaweza wakatumia social networks zao kwa ajili ya kufanya promotion kwa events zao bila kutegemea kitu kingine chochote, na events zikawa na mwitikio mkubwa na ulimwengu mzima ukajua kwamba wanafanya jambo lao. Nje ya hapo watu wengine wanahitaji promotion kupushi events zao. Kwa hiyo wanachokifanya Ndaro, Leonardi pamoja na timu yao nzima ni kuhakikisha wanapushi jambo lao ili liweze kwenda mjini. Ndio maana ili iweze kwenda mjini wamewatumia watu ambao wana ushawishi mjini ili waweze kushawishi jambo lao liweze kwenda mjini.
Pimbi, uzoefu ni mkubwa sana katika tasnia ya filamu. Wewe shabiki yako ni nani kati ya Leonard pamoja na Ndaro? Wewe unamshabikia yupi au unamkubali kutoka rohoni kabisa bila fitina bila nini?
I mean, to be honest, mi huyo Leonard simfahamu vizuri. Mtu ambaye namfahamu ni Ndaro. Kwa hiyo iko wazi kabisa Ndaro ni mkubwa kwa Leonard. Nadhani Leonard ndo ananufaika zaidi kwenye hii event kuliko Ndaro. Siku zote unapokuwepo ushindani wa watu wawili, anayekuwa mkubwa anamnufaisha mdogo kuliko mkubwa. Kwa hiyo Ndaro ni mkubwa sana kwa Leonard. Kwa hiyo automatically watu wengi wanamfahamu Leonard kwa kupitia Ndaro. Sisemi Leonard hafahamiki, lakini Ndaro ana fan base kubwa sana kuliko Leonard. So ni wazi promotion inakwenda kwa Leonard kuliko Ndaro.
Maana wengi wameonekana wakimkubali sana Leonard kwamba Leonard ni msomi, anaingia katika mikutano mbalimbali ya benki na nini, anajua Kiingereza. Maana zamani watu walikuwa wanachukulia tasnia ya vichekesho ni kama tasnia fulani za kawaida tu, lakini Leonard anaonekana kuikuza, anapiga ngele za kutosha katika performance zake. Watu wanaonekana ku appreciate sana, lakini baadhi ya misemo yake kama hauna dimbili huwezi kuelewa na vitu kama hivyo, imekuwa ikifanya vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakikopi maneno kama yameenda viral. Wewe unalionaje hilo?
Unajua shida ipo sio kwenye kuongea Kiingereza na shida sio kuingia kwenye mabenki na kufanya nao kazi. Swala ni fan base, kwamba nani ana fan base kubwa kuliko mwenzake. Ukiangalia Ndaro na Leonard, Ndaro ana fan base kubwa sana kuliko Leonard. Hilo liko wazi. Kuna watu ni wakubwa Instagram, kuna watu ni wakubwa TikTok, kuna watu ni wakubwa hapo tu wameishi, yani ukubwa wao umeishia hapo. Kwa maana kwamba ukienda katika vijiji ambavyo havina TikTok, havina Instagram, haviwezi kumjua Leonard. Lakini Ndaro ni mtu ambaye hata ukienda katika kijiji ambacho hakina TikTok, watu wanamjua Ndaro, watu wanamfahamu. Ndaro ni mtu ambaye ni mkubwa, of course, anafahamika vizuri sana. Leonard bado anakuwa na ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Ndaro. Hilo jambo liko wazi. Ndaro ni mkubwa sana kwa Leonard.
Leonard anapiga Kiingereza.
As I said, Kiingereza sio kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuwa mkubwa, bado sana. Of course tuna appreciate kama unavyosema elimu yake, uwezo mkubwa sana wa kuongea Kiingereza. Tunahitaji katika industry yetu ya movie na comedy kwa ujumla watu ambao wana elimu kubwa na watu ambao wanaweza kuzungumza Kiingereza kwa ajili ya kuipush industry ya comedy au movie kwa ujumla. Lakini haimaanishi kwamba mtu anayejua Kiingereza ndo anaweza kaipeleka industry mbali zaidi. Tulikuwa na marehemu Kanumba, haikuwa vizuri sana kwenye Kiingereza mpaka wakamcheka kwenye Big Brother, lakini ndo mtu ambaye ameipushi industry ya Bongo Movie kwenda Afrika, umenelewa? Lakini tulikuwa tuna wasomi wengi sana hapa wamepigwa bao na mtu ambaye hakuwa msomi. Kwa hiyo kuwa msomi na kujua Kiingereza haitoshi pekee wewe kuipeleka industry kimataifa. Diamond hajui Kiingereza kuliko wengine, lakini ameipeleka industry ya music worldwide. Harmonize hajui sana Kiingereza na sio msomi, lakini ameipeleka industry ya music worldwide. Rayvanny alikadhalika. Lakini wapo watu ambao ni wasomi, wakina Solotheng, wakina Professor J na watu wengine kadha wa kadha ambao ni wasomi kweli kweli, lakini wameishia East Africa tu.
Okay, naona umemsifia Diamond hapo kwamba ni mtu aliyetengeneza muziki ukafika mbali zaidi. Juzi tulikuwa na Bambo tulikuwa tunafanya naye exclusive. Akasema alivyoenda kwenye mwenge kule, Diamond alimshusha kwenye stage, aliagiza watu wamshushe. Ulisikia ile story?
Story nimeisikia.
Okay.
Nimeisikia.
Comment yako ni ipi?
Comment yangu ni ngumu sana kucomment kwa sababu hatujui uhalisia, kwa sababu Bambo aliyezungumza hakuonyesha ushahidi namna gani ambavyo alibaniwa. Unajua sometimes mtu anaweza akapanda jukwaani, akishuka alafu wewe ukibaniwa unahisi yule aliyepanda ndo amepelekea wewe kubaniwa. Kwa hiyo vitu ambavyo havina ushahidi hatuwezi kuvizungumzia sana sana sana, lakini labda Bambo atuonyeshe ushahidi, otherwise hatuwezi kulithibitisha hilo jambo na tukalishikilia mabango kwamba alibaniwa na Diamond Platinumz. Lakini malalamiko hayo watu wengi sana wanamlalamikia Diamond Platinumz kwamba anabania watu. Watu wengi sana wanalalamika hilo swala. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja.
Wewe unahisi kwa nini anafanya hivyo kama wanavyodai? Kwa sababu Diamond ni mtu wa upendo. Diamond amewainua watu kama kina Harmonize, walikuwa ni watu wa chini akawakuza. Kina Lava Lava amesaidia watu wengi, amefungua media, ameajiri vijana wengi, amezalisha employees kwa watu kibao. Why useme hivyo?
Diamond hajawasaidia wakina Harmonize, Diamond hajawasaidia wakina Rayvanny, hajawasaidia mtu yoyote. Ile ni biashara ambayo Diamond aliona fursa kwamba nikimchukua Harmonize nikiwekeza itanilipa.
Na ndio maana Diamond hajaenda kuwekeza kwa msanii mwingine tofauti na Harmonize na Rayvanny na kina Mbosso kina nani. Kwa nini? Kwa sababu aligundua hapo nitakapokwenda kuwekeza hakuna biashara, ila kwa Rayvanny na kwa Harmonize kutokana na talent walionayo, nikiwekeza hapa kutakuwa kuna biashara na nitafanya biashara. Kwa hiyo haikuwa msaada, ilikuwa ni biashara. Msaada ni ule ambao nawekeza alafu mimi sitahitaji returns. Lakini Rayvanny ametoka WCB amelipishwa pesa. Harmonize ametoka WCB amelipishwa pesa. Kwa hiyo mtu kama ulimchaji kiasi cha pesa kutoka kwako, hiyo sio msaada, hiyo ni biashara. Kama Harmonize angeondoka bila kulipa chochote, Rayvanny akaondoka bila kulipa chochote, na wengine wakawekewa ile kipengele cha kwamba ukitaka kutoka we toka tu for free, huo ulikuwa ni msaada.